Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwenye hii familia na haswa lengo la kuja hapa ni kuja kuwaonesha mrejesho wa vitu vyote ambavyo vimetokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeletewa kitanda hiki hapa, kama unaliona godoro hili hapa, na unaona godoro lingine liko hapo chini, na kitanda kingine hapo kizuri zaidi, kitanda cha mbao kinaonesha ni imara, na pembeni hapo namuona dada yangu. Dada, habari yako?
Salama, mzima kabisa.
Nzima wewe? Tatangia siku ile tulivyoondoka. Pita ukae hapa, pita ukae hapa na familia yako.
Namshukuru Mungu.
Vipi hali?
Salama, namshukuru.
Nzima kabisa.
Mzima
Tatangia tukio tulivyoondoka.
nzuri, namshukuru Mungu amenipigania. Ndio, maisha yanaenda, nashukuru.
Maisha yanaenda. Tatangia siku ile. Mambo vipi? Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda. Na washukuru wa Tanzania na watu wote waliojitokeza kunisaidia. Wamekuwa wazazi kwa watoto wangu. Wapo waliokuwa baba, wapo waliokuwa mama, wapo waliokuwa dada na wengine wakawa kaka kwenye familia yangu.
Ndio. Ndio.
Naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu sikujua kama kumbe watu wakikuacha, kama Mungu anaweza kukuinulia familia zingine ambazo zinaweza kuguswa na kujali namna hii. Kuna watu walinipigia simu, kiukweli sikuamini kwa sababu walinitia moyo sana.
Ndio.
Walinitia moyo, wakaniambia maneno, nikasikia faraja kubwa, nikasikia kuendelea kuishi. Nikasikia kumbe bado ninayo familia, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa.
Ndio.
Nilikuwa sijui kwamba nitafanyaje.
Ndio.
Kweli nilikuwa mwisho, maana nilikuwa najiona nimebaki mwenyewe.
Ndio.
Watoto wangu ambao ndo familia yangu hawawezi hata kunishauri chochote.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepokea familia. Yaani nimepokea familia, nashukuru sana Mungu. Na washukuru wote ambao wameinuka kunisaidia mimi, ambao wamekuwa familia kwangu.
Ndio. Ndio.
Na waombea kwa Mungu. Ninawaombea Mungu awazidishie maradufu.
Amina.
Makapu yao yasipungukiwe hata siku moja.
Amina.
Mungu awalindie vizazi vyao, awalinde watoto wao.
Ndio.
Awaepushe na kila mkono wa adui. Hata siku moja adui asije akawafikia. Mungu awalinde kama alivyomlinda Ayubu.
Ndio. Ndio.
Hicho ndo nacho waombea kwa sababu sina cha kuwalipa, ila tu Mungu awalinde kwa sababu wamekuwa familia yangu, wamekuwa familia kwa watoto wangu. Wamekuwa na uchungu dhidi ya watoto wangu. Nami nawaombea kwa Mungu. Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia, awatunze, awalinde, awazidishie, awatendee muujiza.
Ndio. Amina.
Amina.
Amina. Umeona sasa umeletewa kitanda.
Ndio.
Ndio kimeingia leo, si ndio?
Ndio, leo asubuhi.
Leo asubuhi, Unajisikiaje kuona kitanda?
Ndio.
Ulikuwa unalala maisha ya chini na hicho chochote unachokiona kitanda ulitegemea kweli?
Yaani kwangu ni muujiza. Naweza kusema ni muujiza. Sikutegemea, na ndio maana nimekwambia namshangaa Mungu. Na ndio maana hata maandiko matakatifu yameandikwa kwenye Biblia ya kwamba ukikataliwa usijali, yupo Mungu. Kwa hiyo kwangu ni muujiza. Kwangu naona nimemuona Mungu. Ninashukuru sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Amina, amina. Ni leo naamini watoto watakaa sehemu nzuri, watalala. Maana ulinipigia juzi ukaniambia kipindi cha nini kinakaribia, na alafu nalala chini na watoto, si ndio?
Ndio. Cha mvua. Ndio. Ndio.
Ukaniambia na wao tufanye juu chini tupate kitanda na godoro.
Ndio.
Nikakwambia basi subiri, kuna watu wataleta kitanda na kuna mtu pia amenitumia mimi hela nikununulie godoro, kwa ina maana itakuja huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata hivi vitu kama unaiona hapo jamani mtazamaji.
Ndio.
Hiki hapa ni, hili ni godoro na hiki hapo ni kitanda kama nimeonyesha mara kwanza, ni kitanda kizuri. Umeletewa na shuka, si ndio?
Ndio.
Hebu shuka zenyewe ziko wapi? Sitandike jamani, kitanda kipendeze. Unajua la mwanamke ndani sifa yake ni kupendeze. Haya anko, sogea hapo anko.
Nimeletewa shuka, neti pia na gauni.
Neti Na magauni ya kuvaa Okay.
Ndio.
Anko.
Hey anko.
Anko mama. Napata gauni.
Umeletewa?
Gauni ili hapa. Namshukuru sana Mungu, namshukuru huyu mama Aliyeniletea, namwombea baraka, Mungu amzidishie
Na gauni zuri zuri kweli kweli, umeliona
kwa kunikumbuka. Ndio ili hapa na shuka hizi hapa,
eh? Shuka hizo za kutandika, si ndio eh?
ndio nimeletewa hizi hapa, zote hizi ni shuka.
Zote ni shuka na neti hiyo.
Hii ni baby cover, neti hapa na hizi hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Amina.
Sasa naomba nitandike.
Asogea anko hapo, mama atandike. Shika hiyo anko. Aleta hii. Aleta. Mtazamaji wa DTV, kama unamuona dadangu hapa, ameletewa shuka na anasema hapa ngoja atandike shuka yake moja hapa tuone shuka zile ambazo ameletewa ni nzuri, ni nzuri kabisa. Kama unaona kitanda chake hiki hapa, godoro ziko mbili. Kuna mtu alileta godoro lake hili hapo na lingine ukijumlisha huku juu, kwa godoro linakuwa kubwa kubwa zaidi. Isogeze tu ili dumu. Jamani, chumba ni kidogo sana, kwa hiyo unaona kuna sometime tunakosa balance ya ila chumba ni kidogo. Tunamshukuru Mungu tumepata kidogo msaada. Anko, unasemaje?
Weka huko hii.
Nini?
Ya.
Hiyo stand yangu iache tu hapo hapo. Iache. Sawa anko eh? Haya. Hapo imekaa hapo. Haya sawa. Haya. Washa tu ya mic, niko nimeizima. Kaa pale. Kaa tunaona hapo kwenye kitanda. Kaa hapo. Afu geukia huku kwangu. Kaa na wewe anko hapo. Kaa hapo. Mama, hivi uliongea na mama?
Mama yangu?
Mama mzazi?
Hapana.
Ukuongea naye?
Anaumwa, yuko hospitali.
Yuko hospitali? Anaumwa?
Huwa naongea naye kwa kumjulia tu hali anaendeleaje, lakini afya yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Ndio.
Na haya maisha magumu unayopitia huku, anaelewa mamako kama unapitia maisha magumu?
Anaelewa kwa kiasi.
Anaelewa kwa kiasi.
Ndio, kwa sababu anaumwa. Alafu ni mtu mzima, kwa hiyo sikutaka kumpa stress. Niliona labda nikimwambia hivyo labda anaweza kukutwa na mshtuko lolote likatokea. Kwa hiyo nibidi tu nijikaze, labda nitamueleza kisha kaa sawa.
Umejipangaje sasa baada ya kupata michango? Umejipangaje wewe kama wewe? Nini ambacho unakifikiria sasa hivi kwenye akili yako cha kufanya ili kuendeleza maisha zaidi ya songe? So maisha sometimes yanabadilika haya.
Ndiyo.
So kila saa mtu utahitaji kusaidiwa. Wewe umejipangaje dadangu?
Ndiyo. Kiukweli sijapata, tangu mwanzo nilikuwa nafikiria na mimi kurudi katika biashara, kwa sababu sio kwamba sijawahi kupambana mwenyewe, nilikuwa napambana, ila hii hali ilitokea tu nikajikuta niko hivyo. Na namshukuru Mungu kwa kupata hiki nilichokipata sasa, naona ni mwanzo mzuri. Na kama nitapata mtaji na nikatimiza vyote na usalama wa watoto wangu ukawa sawa, ina maana nitarudi na mimi kupambana.
Utarudi nawe kupambana.
Ndiyo.
Haya, sawa, ehe. Haya basi, kikubwa ni kumshukuru Mungu. Hebu washukuru kwa wale wote ambao walikuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kiukweli nasema asante kwa wale wote ambao wamekuwa familia kwangu. Wote waliochangia mimi nawaona ni familia. Mimi niliachwa na familia yangu ya damu kabisa, familia ya watoto wangu ya damu, wale ambao niliwatendea kazi, nikawatendea, nikawafanyia kila kitu, lakini waliniacha. Ila namshukuru Mungu nimekutanishwa na familia ambazo hata sijawahi kuwatekea maji, sijawahi wengine hata kuwaona. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nawaombea wawe na mioyo hiyo. Nawaombea Baba yetu wa mbinguni awazidishie mara saba, awazidishie maradufu.
Ndio.
Zaidi nawaombea Mungu awalindie sana uzao wao.
Ndio.
Nawaombea Mungu awalindie watoto wao.
Amina.
Nawaombea Mungu awazunguke uzao wa matumbo yao.
Amina.
Ni hilo tu, sina zaidi kwa sababu siwezi kuwalipa. Ila tunawaambia asante na washukuruni sana na Mungu awalinde.
Haya, mtazamaji wa DTV, dadangu hapa Bado anafikiria fikiria masuala ya biashara. Kwa wewe ambaye yote ambaye unaweza kuendelea kumsupport, basi utaendelea kumsupport dada yangu hapa kwa chochote kitu kile apate, mradi tu maisha yaendelee. Uliniambia hapa behind the camera, uliniambia kwamba kuna wakati maisha ulipitia ni magumu ukatamani hata kuchukua sumu. Ilikuwaje?
Ukweli unajua watoto, kwa ambaye ana watoto na ambaye ameshawahi kufikia hali hii anaelewa.
Ndio.
Nilivyoondoka kule na kuanza kujitegemea mwenyewe.
Ndio.
Na hizi nyumba za kupanga. Kunavyokucha asubuhi, kila mtu kuna kitu anampikia mtoto wake.
Ndio.
Wewe ukijitazama huna kitu. Haya, watoto wanapenda katuni. Unakuta mtoto anasimama na mwingine hapendi mtoto asimame. Kiukweli vile walivyokuwa wakikosa wanalia. Nilifikia hatua nikasema ni bora ninunue sumu. Kitakachokuwepo tule, tupande kitandani tulale mahali tulipokuwa tunalala kipindi kile pale chini.
Chini.
Nilisema tulale na tukiamka basi tuwe tumekufa.
Tumekufa.
Na mimi huwa nasali sana. Sio kama sija kufanya hivyo. Sishawahi kununua. Lakini nilipoiweka nakumbuka siku hiyo kulikuwa na uji tu. Nilipoukoroga nilitafuta ilikosa, wala sijui nani nilichukua.
Sumu hiyo.
Sumu nilinunua. Na sijui nilienda wapi. Nilitafuta ila baadaye nililia sana.
Maskini.
Nililia sana na kumuomba sana Mungu anisaidie.
Basi wakati wa Mungu, unaambiwa wakati wa Mungu kukuinua ukifika, basi atakuinua zaidi. Basi Mungu alikuwa anakuweka imradi tu anajua ni nafasi fupi sana, ni muda mchache sana wa kuteseka, lakini muda wa kufanikiwa ulikopo ni karibu kwako wewe kufanikiwa. Kwa kikubwa sasa hivi kilichobakia wewe ni kumshukuru Mungu na kumuomba sana Mungu.
Ndio. Amen.
Ni jumla hapo una shilingi ngapi nimekupa?
Hapa jumla sasa nina 250,000.
Una 250,000.
Ndio.
Na hii ambayo nimekupa, si ndio?
Ndio.
Ehe, haya, mtazamaji wa DTV sasa hivi ana 250,000. Kwa hiyo tuongeze jamani juhudi, tuendelee labda tumsaidie saidie kidogo aweze kupata kuongeza tena biashara, mradi mambo mengine yaweze kwenda. Kuendelea kuwa nami hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.